Siri, oh siri, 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 siri, oh siri.
Mwizi! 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 Mungu wangu jamani! Mwizi! Jamani! Mwizi! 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 Mwizi!
Nini? Pole. Jamani,
Jamani, vipi hapo?
Mwizi!
Vipi hapo mama?
Mwizi! Mimi
Yuko wapi?
Jirani?
namtaka
Yuko wapi?
Vipi hapo?
naingia mtu naye anaita mwizi.
Yuko wapi jamani?
Jamani, saidieni kishakimbia.
Yuko wapi?
Amekimbia, hatujakutana naye.
Eh.
Hatujamuona.
Majirani saidieni jamani.
Pole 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 mwanangu.
Pole sana, pole, pole.
Amewachukulia nini?
Pole. Pole. Jirani.
Kaiba nini?
Wewe unaacha kijana hapa nyumbani hapa.
Kweli.
Eh.
Basi sawa, itabidi nimtafute.
Pole sana.
Haya, asante.
Pole, tunamshukuru Mungu nimelala, nimeamka nakimbia jirani yangu jamani, nikamsaidia.
Pole sana. Pole jirani. Pole.
Ndio.
Mamangu, hebu niache, unakaa na nani hapa?
Abe. Hapa niko mimi na mtoto wangu.
Wawili tu nyumba yote hili.
Ndio bibi.
Wakuosha mna moyo. Poleni sana. Sasa mtafuteni mtu au anakaa hapa.
Asante.
Jirani yangu.
Eh?
Asante, sasa sisi tunatoka.
Aya bibi.
Tunawafariji lakini msikae wawili.
Jamani, asanteni sana.
Haya, tendeni watoto zangu.
Aya.
Mwambie pole mama. Mwambie pole mama.
Aya, asanteni wanangu.
Haya, asante sana.
Aya, asanteni.
Najua jirani ni ndugu, tuweze basi haya, tendeni.
Ni kweli kabisa. Karibuni jamani, majirani zangu.
Asante watoto wangu kwa ajili wakuosha. Ndio wakuosha.
Da, kwa kweli hapa hawa wezi wameniharibia kila kitu changu. Mungu wangu, nifanye nini mimi? Hela zangu zile zilikuwepo ni nyingi, nilikuwa na mambo na malengo nayo makubwa sana. Sasa wameshanirudisha nyuma, wameniharibia kila kitu. Ah, Mungu wangu, naomba unisaidie. Tafanyaje? Aha, nimekumbuka. Wale majirani zangu walinishauri wazo zuri kabisa, nitafutie kijana. Kwa nini nisimtafute? Na je, nampataje? Kuna yule msichana nilikuwa nakaa naye kwao kijijini. Kwa nini nisiongee naye nikamwambia nitafutie kijana wa kazi? Kweli nimekumbuka, haina shida, ngoja nifanye hivyo.
Oh, siri, siri, oh, siri, siri, oh, siri, siri, oh, siri, siri, oh, siri.
Mkubwa.
Halo, hello,
Halo.
Mambo,
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Ulifika salama?
Ndiyo, nilifika salama.
Wazazi hawajambo?
Hawajambo, tunamshukuru Mungu.
Kuna jambo nataka unisaidie kama hautojali.
Jambo gani?
Nataka unitafutie kijana wa kazi hapo kijijini, kwa sababu hapa kwangu juzi nimeibiwa mkoba wangu, na mkoba wangu ulikuwepo na pesa nyingi, ulikuwa na hela kiasi shilingi milioni 5. Kwa hiyo sasa nikiondokaga nikienda kazini, nyumbani hapa nyumba inabakia tupu, haina mtu. Kwa hiyo ndo unakuta wezi wanakuwa wananisumbua. Kwa hiyo nahitaji kijana wa kuwa anakaa nyumbani kuniangalizia mazingira. Naomba unisaidie tafadhali. Na imani huko kijijini kuna vijana waliotulia, naomba unitafutie kijana aliokuwepo mzuri.
Sawa dada, usijali. Nitakutafutia kijana aliyetulia, maana huku vijana wapo wengi. Nitakutafutia kijana mzuri ambaye atatulia na kukaa.
Okay, sawa basi, nitafurahi sana ukinifanyia mpango wa huyo kijana. Haya, asante, uwe na siku njema.
Haya, poa dada yangu, nashukuru kwa kunitafuta.
Haya.
Oh, siri, siri, oh, siri, siri, oh, siri, siri.
Hakuna siri, kuna siri katika dunia, katika dunia. Yeah. Hakuna siri, hakuna siri katika dunia. Hakuna siri ya watu wawili, hakuna siri ya watu wawili, uaminifu hakuna, kuaminiana hakuna, mpaka mnafanya siri. Leo na huyu, kesho na yule, unafanya siri.
Odi wenyewe. Mama.
Ah, karibu, karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu, karibu kae, karibu.
Asante mama.
Ah, karibu, karibu nipokee. Ah, jamani hapana, vibaya hivyo jamani, sijali. Karibu. Karibu kae. Karibu. Karibu sana. Baba watoto.
Ah.
Kulala gani huko? Hebu amka bwana.
Jua kali.
Jamani.
Kuna wageni?
Ndio.
Oh, karibu mama.
Asante.
Habari yako? Marhaba, Dar es Salaam. Wote tunatunyima nini huko mjini? Karibu mama. Na leo mtukumbuka leo.
Nakumbuka baba.
Ah, sasa tunamshukuru Mungu bwana kijana.
Naona ulikuwa umepumzika.
Bwana kuchoka jua kali bwana.
Hujaenda shamba leo?
Ah, ndio nimerudi muda si mrefu hapa. Jua kali mwa bora jipumzishe hapa. Nimsubirie nini mzee mwenzangu huko jikoni tena afanye mipango maisha yaende.
Wala na
Ah, shakuwa za kwenu.
Safi.
Ah, za kazini.
Nashukuru.
Mama mjini kuna alhamdulillah.
Kawaida.
Nashukuru kwa. Karibu mama.
Asante. Vipi kaka, nimemkuta?
Kakako yupo lakini bondeni kidogo analimalima.
Sawa.
Unajua tena mjini vijijini kwetu hapo bwana. Pesa yetu sie tulime. Karibu.
Asante. Lakini nilikuwa na taarifa.
Taarifa gani tena?
Kuja kumpa taarifa.
Vipi?
Za kawaida tu babangu, hata usijali.
Mke wangu. Ah, nenda kamuite kwanza, kamuite huyo mwanao kwanza.
Haya jamani, haya. Ngoja Ngoja nimuite, yuko shamba jamani.
Nenda kamuite kwanza. Haya, mwambie afanye haraka huko.
Haya.
Mama.
Chineke.
Ah, mwambie.
Wewe Chineke wewe.
Tunamshukuru Mungu, maisha yanaendelea.
Kweli.
Mimi naona mimi Sasa hivi kidogo kilimo kinakomba moto
Bwana we, hii ndio wakati wa kilimo, lakini mvua zenyewe hatuzielewi mpaka sasa hivi. Tumepalilia palilia mahindi kule na mvua najua tu hata sielewi. Vipi
Anakuja, anakuja. Anakuja mwana subira. Anakuja.
Wewe? Hebu changamka bwana wewe.
Anakuja. Ah, leta hilo panga baba, pokee. Maana. Haya, karibu.
Ah, asante.
Karibu kae bwana. Karibu mwanangu.
Naona kuna mgeni.
Kweli kaja. Kweli kafika watu wa mjini hao.
Haya bwana, za siku bwana. Marhaba, unaendeleaje?
Nashukuru
Eh? Naona mjini kumewaka bwana.
Hapana bwana kakaangu, vipi za huko?
Ah, sisi hali zetu za gereza kama unavyotuona. Leo afadhali ya jana.
Haya mama, tusipoteze muda. Kaka kwenye ndio huko unamhitaji.
Kakaangu, mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Kule na kufanya kazi, simwambia yule mama amekuja leo kijijini kutafuta mfanya kazi, dada kazi.
Kipindi kile ndo akajaga kukuchukua wewe.
Kwa hiyo ana mume wake, mume wake naye alikuwa anataka mfanyakazi mkaka kijana. Kwa hiyo nikaona nisipoteze muda, kuna kakaangu kule nikamchukua, labda kama umelipia mwenyewe uniambie.
Eh?
Jamani, kwani hujasikia au nirudie?
Yaani ujio wako uje unijuze habari za uongozi, anataka kijana wa kazi.
Ndiyo, kwa sababu nimeona siwezi nikatafuta kijana kule na kati huku kuna kakaangu, kwa nikaamua nije huku nije kumwambia kakaangu habari.
Naam, kikweli sina cha kukwambia. Nakushukuru sana.
Hapana kakaangu, hata usijali, usijali kabisa kakaangu.
Nakushukuru sana. Hawa wazee mashuhuda, nimekuwa nikiongea kila siku hapa wazee, hii hali ya maisha inakuwaje hapa kijijini?
Mwenyezi Mungu kilio chako kakiitikia.
Eh?
Kabisa kabisa.
Mzee, neema hii.
Mwenyezi Mungu kaleta.
Neema.
Hey.
Mwenyezi Mungu kaleta.
Ai, ai.
Naambiwa kizuri kula ndugu yako.
Yaani ikiwezekana tukatoe sadaka kwa Mungu.
We bwana, mama mimi sisemi.
Eh? Eh.
Ah, mzee.
Eh?
Mimi nafikiri hapa wacha niende kwanza nikachukua ile jembe pale shambani. Maana nilitelekeza pale shambani.
Jamani. Eh?
Sawa.
Wacha mimi niende. We bwana, sisi tutakujuza.
Ah, hey, jamani. Mungu mwema.
Usijali kakaangu.
Angalia msinikanyage. Hizo furaha zenu za kwenda Dar es Salaam.
Mwanangu.
Angalia msinikanyage.
Mme wangu, usifurahi nini mme wangu, usifurahi nini mme wangu kwa hii furaha iliyopo.
Hapana.
Jamani, aise.
Eh?
Sasa mke wangu hapo tufanye mambo mawili mawili.
Jamani. Eh?
Mimi naenda kijiweni kwenye kahawa kule.
Eh?
Naenda kunywa kahawa nitarudi baadaye kidogo.
Usichelewe baba watoto.
Asichelewi.
We.
Naenda kuwatangazia watu kule mwanangu anakwenda mjini kapata kazi.
Lakini sawa.
Masiara nini?
Msikilize. Jamani, mwanangu, kitu gani?
Sio furaha tena hizo.
Jamani, mwana kitu gani tena mwanangu? Hao nani?
Kaka vipi?
Furaha gani hizo mwanangu?
Jamani, jamani, jamani.
Ah, baadaye.
Baba watoto. Haya baba.
Baadaye.
Haya, haya baba.
Sawa mwanangu.
Haya. Jamani.
Dada, dada,
Abe, umetoka wapi mdogo wangu?
nimetoka hapo kwa mzee Mtolya.
Sawa, hebu tukae hapo tuzungumze kidogo.
Ah, dada, sawa.
Haya, umesema umetoka kwa mzee Mtolyaga huko, kuna nini?
Nimetoka kwa mzee Mtolya kwa sababu kule na kufanya kazi kuna bosi wangu alikuwa anahitaji kijana wa kazi. Kwa hiyo nikawa nimewapigia simu ili niwaambie kuhusu yule kijana wao kama inawezekana aende kule kijiji wapi mjini kufanya kazi.
Ah, kumbe umetoka kwa yule mzee Mtolya, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa.
Nakumbuka ile juzi ile tulipokuwa kisimani, mke wake aliniambia habari ya kwamba mme wake anataka kwenda mjini kufanya kazi, au ndo huyo si anaitwa Chineke?
Ndio dada yangu chini.
Oh, wow.
Amna.
Shauri yako, lakini nilimshauri aende, tunajua maisha popote na mjini kijijini kwenyewe huko. Ah, sawa, ila umefanya vizuri.
Sawa, vipi lakini chai tayari?
Wapenda kula kula huko kina Chineke hawajakuandalia chai mgeni?
Hamna, kule nilipeleka tu taarifa, si unajua kijijini vijana inabidi tuwasaidie chai.
Ah, chai ipo. Nyanyuka ukanywa mwenyewe.
Haya mama, mambo mengi hayo. Jamani.
Ah, sawa.
Haya dada.
Mboga mboga za mzee,
Mboga zilikuwa balaa.
jamaa hajakulima sana.
Bwana Chineke.
Ah, bana vipi?
Ah, vile fresh.
Safi za kwako?
Kama kawa. Naona kidogo nakaribisha kidogo.
Ah, Neki. Za kazi ndugu yangu.
Njema vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema bana, hongera bana.
Ah, asante bwana.
Je, Kido,
Kuja kwako shambani naona kama umenipunguzia safari na kwa sababu kwa ratiba zangu ilikuwa nikitoka hapa baadaye nije nyumbani.
Ndio.
Sasa sijajua ratiba zako zikoje. Una muda kidogo tuongee sasa hivi au baadaye?
Muda saa baadaye kama saa ngapi?
Au tunaweza tukazungumza sasa hivi?
Ila hata sasa hivi sio mbaya, kwa sababu kwa vile ndo nishafika na wewe kuna shida na mimi, haina shida, naweza kaniambia.
Kuna issue moja ambayo inabidi niifanye pasipo namna, sina budi kuifanya.
Ndio,
Kama ambavyo mwanzo nikwambia kwamba hali ya kimaisha hapa sio nzuri, na shemeji yako Nora kama unavyomuona na maisha yangu kama unavyoona, hali uchumi sio nzuri.
kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nataka kutafuta kazi. Sasa Mungu amenijalia, jana nilipiga taarifa pale nyumbani, ile dada ile kaja akasema, bwana, kuna rafiki yangu Dar es Salaam anatafuta kijana wa kazi. Nikasema sasa nasubiri nini wakati ile hali fursa ishatokea? Na akaja kuambia wazee pale kwamba kama kijana yenu atakuwa yuko tayari niende nani niongee na yule dada nini amchukue kijana. Sasa mimi nikasema mbona kwangu, mbona fursa nzuri.
Hiyo ni fursa nzuri sana hiyo.
Sasa lengo la kukwambia wewe ni kwamba mimi nitasafiri kwenda Dar es Salaam na wewe ndio rafiki yangu wa karibu, nakuamini sana.
Ndio, sana sana sana.
Kwa hiyo nitakaposafiri mke wangu utamwacha, sawa?
Ndio, kamwacha.
Tutaangalia kifamilia tutakavyoratibu, kama atakaa pale pale au ataenda kwa wazee wangu, lakini nakuomba kama rafiki yangu Bwana Kido, wewe ndio uwe mwangalizi wa mke wangu pale, muangalie, yani kwamba unajua akibaki bila uangalizi, wanawake unajua mazingira yao.
Ndio, yani
Wewe ndio mwanangu wa faida, rafiki yangu wa karibu, nakutegemea, hutoniangusha kwa hilo.
ndio bwana Chineke, nimekuelewa sana sana sana, ila nakuhakikishia mimi shemeji nasimama naye imara, nitamlinda, hakutokuwa na tatizo lolote kuhusu shemeji.
Eh, eh.
Kwa hiyo wewe huko mjini huko nenda salama, ukiamini kuwa rafiki yako Kido amlinda shemeji yako. Chineke,
Hizi siku mbili hizi nafikiri ndo nitazifanyia maandalizi kwa ajili ya kusafiri.
basi sijali, haina shida kaka, nipo na rafiki yangu wa familia.
Eh. Naona kuna shamba. Jina nani? Huyu jina lake linatoka toka, maana huyu siku nyingi anashinda kuwa kwangu minazi tu. Utakuwa urefuki, ndio maana arefuki jamaa.
Eh, jamaa
Iya saa mimi sirefuki, lakini kwamba wafupi ndio wagundua ngazi, kumbuka.
Eh?
Eh, ndio hivyo.
Oh, hizi methali za wazee hizi mwanangu zinaleta tafsiri gani?
kama wafupi eh.
Yaani wafupi ndio wagundua ngazi.
Kaka, hiyo umeipata hiyo. Basi poa ndugu yangu, haina noma, wewe piga piga kazi hapo.
Mambo mengi huyu jamaa huyu. Poa mwanangu, tupo pamoja.
Haya, poa poa. Kata vitumbua kwanza hapo juu hapo.
Haya, poa poa.
Siri, oh siri, siri.
Karibu. Wow, mama huyo. Wow. Ah, karibuni karibuni jamani.
Asante, naona ndo unafagia fagia.
Ah, we acha tu mwanangu, tunafagia fagia jioni hapa. Karibu baba.
Asante.
Karibu kae basi hapo. Karibuni jamani.
Asante.
Mwanangu Nola.
Nimekumisi mama.
Hata mimi pia nimekumisi mwanangu. Za huko baba?
Njema tu mama, habari za hapa?
Ah, salama, vipi hali?
Ah, nashukuru Mungu. Mnaendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sijui nyie huko.
Ah, salama tu.
Ehe.
Eh.
Mambo anasemaje?
Ah, Mungu mwema anasaidia.
Eh.
Baba naye kwa wapi?
Oh. Baba sasa huyo huko. Nimwangalia mgongoni.
Ah, mzee.
Asante. Karibuni jamani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni, karibu wanangu.
Shikamoo baba.
Baba, karibuni. Karibuni, karibuni. Ah, habari za nyumbani?
Salama tu, vipi hali?
Ah, salama. Vipi hali zaidi?
Njema, shikamoo.
Marahaba, salama salama.
Salama. Za shughuli mzee?
Ah, nashukuru Mungu ndo kama hivi nilikuwa nasaidia saidia kidogo mama yenu.
Bana.
Eh.
Wewe nikawaangalizie miogo hapo.
Mama, hata usipate shida, sisi tumekula.
Eh?
Tumeshakula.
Ah, baba mkwe, hata miogo jamani.
Wewe mwenyeji. Eh?
Mama, hata usijali. Kikubwa tu tuna maongezi hapa.
Aha.
Tungeongea tu.
Ah, mbona mnatustusha? Haya maongezi gani?
Ujio wetu sisi kwenu wazee ni kwamba nije nimekuja kuwaaga kwamba nakwenda Dar es Salaam kufanya kazi. Mke wangu nitamwacha pale kwa wazee wangu pale.
Ndio.
Ehe, atabaki nao pale. Wakati mimi niko Dar es Salaam nikipambana ili tubadilishe hali ya kimaisha mzee. Kwa hiyo ndio moja ya safari au moja ya ujio huu ni hilo mzee wetu na mama.
Ya ujio. Mama Naomi, umesikia taarifa hiyo?
Sawa, nimekuelewa baba mkwe.
Ndio.
Safari yako unataka kwenda.
Ndio.
Ila baba mkwe,
Naam mama.
nilikuwa naonelea. Kwa nini Nola asingebaki hapa na mimi?
Isingelikuwa mbaya sana, pasingelikuwa na shaka, lakini nafikiri kikawaida bwana, nafikiri kwenye hilo samani mama, nafikiri tu atabaki pale kwa wazee wangu mpaka wakati ambapo nitakuwa nimefikia hatua ya mwisho kwenye hizo shughuli zangu. Nafikiri kidogo itafuta heshima fulani kwa mtazamo wangu mimi, nafikiri samahani.
Baba Nola, mume wangu, umesikia?
Tena nimesikia kwa sababu ni mambo ambayo tayari wao wenyewe wameshakaa, wamekubaliana. Sisi tusibishane, kitu kikubwa hao wote sisi ni watoto wetu. Kikubwa mimi nafikiri ni kuwaombea dua, kuwaombea dua anakokwenda afanikishe malengo ambayo yanayokusudia. Baba, mimi nasema kapambane.
Ooh, yeah, yeah. Yeah. Sili, Silia, sili, Umeondoka nyumbani kwenda mjini kutafuta, umemwacha mkeo nyumbani,